Fuatilia matangazo kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa Twitter au X ni @TV47KE, @PauKirobi. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Catherine Simaloe. Tuanze moja kwa moja. Wazazi, wanaharakati wa haki za kibinadamu na viongozi katika eneo bunge la Makadara katika kaunti ya Nairobi wanamtaka mwalimu mkuu wa Veronica Muli wa shule ya upili ya wasichana ya St. Anne's ajiuzulu au atimuliwe baada ya video ya wanafunzi wa shule hiyo kusambaa mitandaoni wakiwa wamekita kambi nje ya lango kuu Jumanne usiku baada ya kuzuiliwa kuingia shuleni kwa kukosa kulipa karo kikamilifu. Aidha, imebainika kuwa sio mara ya kwanza tukio kama hili kushuhudiwa shuleni humo. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi anatujuza mengi zaidi.
Wanahabari walikita kambi nje ya lango la shule ya upili ya wasichana St. Anne's baada ya wasimamizi wa shule hiyo kuwazuia kuingia humo. Haya yanajiri baada ya kufuatia tukio lililoshuhudiwa la wanafunzi kufungiwa nje ya lango la shule hiyo usiku kwa kutokamilisha karo.
Na kwetu ni mbali. Mimi nimetoka Kiserian.
Kinachokera ni kuwa wazazi hawakufahamishwa kuwa wanao wamefukuzwa kuendea karo nyumbani.
Shida jana ni kwamba kuna wale wazazi ambao pengine first term fee is around 26,000. Maybe kuna yule mzazi alijiumudu akapata 20,000, 15,000, 18,000. So kufika hapa kwa shule wamesema no, there must be a nil balance. So wale ambao kama hukulipa the whole amount ni urudi nyumbani.
Baadhi ya wazazi wamethibitisha kuwa tukio hilo sio la kwanza, wakifoka kuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo Veronica Muli amekuwa akiwakandamiza na hakuna maelewano mazuri kati yao na Muli.
Parents wamekuwa wakilia sana, communication hakuna kati yao na head teacher.
Baada ya mbunge wa eneo la Makadara George Aladwa kuwasili, tulipata nafasi ya kuingia ndani ya shule hiyo moja kwa moja hadi alipokuwa mwalimu mkuu Muli, na tulimpata akiwa katika ofisi hii na maafisa wa elimu wakiangazia kisa hicho. Muli alijifunika kwa kitambaa kwa kumulikwa na kamera, kumaanisha kuwa tukio hilo lililotendeka haswa sio la haki kwa mwanadamu yeyote, na kama mama ni aibu katika jamii. Hivyo mbunge Aladwa ameitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati na kutatua swala hilo.
Hii jambo kutokea, kulikuwa na jambo kama hii mwaka jana na tukakuja hapa. So kama wizara wangemtransfer principal, wamtoe wamlete mwingine, ndio tuone shule ikiendelea, kwa sababu si yeye peke yake ndiye anafaa kuwa principal hapa.
Wanaharakati wa haki za kibinadamu ambao walikuwa wa kwanza kuangazia tukio hilo wamebaini kuwa baadhi ya wazazi wanaondoa watoto katika shule hii, swala ambalo Wizara ya Elimu inafaa kuingilia kati haraka iwezekanavyo.
This is a bad picture and the principal must be held accountable for the future of this school, because unaona sasa hii wanafunzi wanatolewa hii shule, meaning hii shule ina lack future.
Kwa ushirikiano, viongozi wa bunge la wananchi wamekashifu kisa hicho na kumtaka Muli ajiuzulu, huku wakiwaomba wazazi kuripoti visa kama hivi ikiwa wanakandamizwa na walimu shuleni.
We are giving the government 7 days. Wapatie Bi Muli compulsory leave. Failure to which we shall mobilize all our bunge members tukuje tupaka hapa nje tupige makelele hadi to make sure government imeangalia malilio ya Wakenya.
Isitoshe, mbunge wa Makadara Aladwa amewaomba wazazi kuwarejesha watoto shuleni, huku mikakati ya kutatua swala hili ikiendelea ili lisije likajirudia. Anastasia Mkabi, TV47.